Tunakusubiri hapa, kasema swali langu la kwanza, ulishai kushiriki Bongo Star Search, sio?
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nasema wakati unaenda kwa sasa kufanya audition pale,
Yeah.
ulivyokutana uso kwa uso na Salama. Salama mshikaji wangu sana, kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria?
Yeah.
Ulikuwa umempiga miwani nyeusi kama hivi? Maanake bila miwani ule unakuwa utoboi.
Hapana. Lakini yeye bahati nzuri nikutana naye nilivyoenda Bongo Star Search mara pili ile All the Stars. Ya kwangu msimu wa 11 sikukutana naye, lakini ya kabisa lazima uenjoy, unajua.
Ndo kakutana naye. Ukuwahi kukutana na ulishukuru lakini.
Lakini hii mara ya pili nilikutana naye, comment zake hazikuwa mbaya kwangu by the way. Nilifurahi sana kwa sababu comment zake zilikuwa noma.
Na ukipata comment nzuri kutoka kwake,
Yeah.
Ah, yani.
Yeah.
pengine zilivyokuwa nzuri ndio zimeku inspire.
Nyingi zimeniinspire za kwake, za Master J pia, yeah, Madam Rita. Anaanza kusema Bongo Star Search ni kama msingi wangu pia. Yeah.
Mimi namsema Salama kwa sababu ni mshikaji wangu na najua huwa akikupiga jicho na akipiga feedback yake ile mwenyewe
Yeah.
Na huwa hapendeshi.
Yeah.
unaweza ukaacha muziki, lakini sio kwamba anakudanganya.
Sio kama kwa sababu pia amesaidia sana kutengeneza industry ya music video kuwa nzuri.
Kabisa.
Yeah.
Hasa Bongo Flava. Sasa una EP moja inaitwa Boyfriend's Life.
Boyfriend's life, yeah.
Maisha ya maboyfriend au?
Kabisa hivyo, lakini pia nauzungumzia na maisha yangu pia kwa sababu mimi nickname yangu ni boyfriend, unajua. Kwa boyfriend's life, that's my life, na maisha ya boyfriends wengine.
Ah. Wewe ni boyfriend wa kila mtu, mbona umejipa hilo jina?
Basi manake sasa yani hii umepewa watu wazuri.
Sijajipa, nimepewa na watoto wazuri, yeah.
Na basi sisi tuna mtu Serekeke anaitwa girlfriend hapa.
Wapi kwa? Tunaishi naye.
Tutaishi.
Tuko na boyfriend na girlfriend hapa lakini hawana uhusiano.
Tutaishi. Utaanzia hapo.
Tanzania.
Kuna namna.
Okay, boyfriend's life.
Yeah.
So kwa hiyo EP ni maisha yako, sio?
Kikubwa ambacho nimekifanya mo ndani, kwa asilimia tuseme labda 30 40 ni maisha yangu kabisa, kwa sababu vitu vingi ambavyo nimeviimba mle ndani vinaendana na maisha yangu ya mahusiano kila siku, na pia mahusiano na watu wengine, boyfriends wengine. Unajua ukiangalia kule ni mistari mingi namwimbia mwanamke wangu, girlfriend wangu, kwa hiyo sio kwamba ni kwa ajili.
Bo kweli kweli yupo.
Yeah, she's there. Yeah, bro.
Maanake watu wengine wanakwambia hii sanaa tu.
Hamna.
Anakusikiliza, anaitwa nani?
Sasa hiyo ni nyuma ya kapeti, unajua.
Hutaki kumtrendeshe?
Tamkosa girlfriend hapa.
Unaogopa kuna timu mafisi.
Ah, sasa ushaharibu pia Unajua.
Kumbe una wasiwasi.
Amna, yeah, by the way, yupo, yeah, yupo, na tuna mtoto mmoja mzuri, beautiful lady,
Simu naweza nikaita.
Wow.
yeah, anaitwa Kike Brin.
Wa kike.
Yeah, Brin, yeah.
Anaitwa Brainy.
Yeah, Brin.
Hongera sana. Miaka mingapi?
Yeah. She's two, mwezi wa 11 hapa anafikisha miaka 3.
Hongera sana bana.
Yupo Arusha kule.
Yeah, thank you. Na she's here, nimemchukua sasa hivi niko naye, unajua.
Ah. Ah.
Ah, safi kabisa.
Sawa.
Majukumu lazima niyafanye.
Hongera sana. Kwa hiyo nyimbo hizi sita ambazo ziko kwenye EP yako, ngapi zinazungumzia maisha yako na ngapi ambazo hizo zilizosalia zinazungumzia nini?
Kwanza ujumbe mkubwa kwanza ambao upo ndani ni kwamba watu wanatakiwa wajipende wao pia. Like unatakiwa ujipende wewe pia kabla hujampenda mwenzako sana. Ujijali wewe pia, ujali moyo wako sana, kwa sababu unajua hata vitabu vya dini vinasema kwamba linda sana moyo wako, ndipo unapotoka chemchem za uhai, right?
Yeah.
Yeah, kikubwa ni hicho cha kwanza, na kingine kwamba you don't have to kill yourself kutokana na mahusiano ambayo hajafanikiwa. Kuna baadhi ya mahusiano nishakupitia huko nyuma, unajua vijana.
Yeah. Najua hiyo album lazima inazungumzia.
So,
Hiyo EP lazima ndio.
yeah, kama mahusiano kama mawili kama matatu hivi.
Lazima turudi nyuma.
Siweki kama na
Una miaka mingapi umepata mahusiano matatu?
Nani?
mambo ni mengi.
Endelea, endelea.
Mambo ni mengi. Yeah, tulipokuwa tumeishia haikufanikiwa kufika, unajua lengo. Kwa wenzangu walikuwa wanaishia kwenye hali ambayo sikuipenda mimi, unajua.
Mm.
Mpaka kujaribu kujitoa uhai na vitu vingine kama hivyo, sio kitu
Wewe sasa.
Mm.
kizuri, unajua.
Kwa sababu ya kuachana na wewe.
Yeah. Yeah.
Yeye au wewe?
Not me.
Wenzake.
Not me, not me.
Wenzako.
Yeah. Mimi nitajuaje bro? Ni dhambi, kujua ni dhambi. Dhambi kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo
Kitu ambacho hakikutokea by the way. So, mkanitafuta.
lakini ya unaelewa kile ambacho unapitia.
Yeah. Kwa hiyo ile situation mpaka ilinifanya mimi nikawa naogopa kuingia kwenye mahusiano saa nyingine, unajua. Ndio maana nikaimba ile nyimbo namba 5 imefanywa na John Black from Uganda, inaitwa I Can't Kill Myself. Nimeweka kwenye sura yangu, lakini like naambia you don't have to kill yourself because of hizo love ambazo sijafanikiwa ku. Yeah. So that's it.
Okay. Na hiyo moja nyingine?
Kumaanisha nini?
Katika EP yako, si umesema huo wimbo namba 5? Nataka tu.
Hii nyimbo namba 5 ambayo inaelezea kuhusiana na hiyo. Okay, then number 2 moyo, inaenda moja kwa moja kwa mama mtoto.
Okay. Ah, bana mama mtoto kisema nichapie hiyo moyo bana.
Au nikuchapie kidogo hiyo moyo.
Mama mtoto umemwambia asikilize?
Sorry, kaa kama mimi.
Sijajua.
Hujamwambia?
Anaweza kuwa yupo anasikiliza.
Mama mtoto, hebu tutumie message hapa kwenye YouTube kama unamtizama boyfriend.
Ya Crown Media.
Na mimi ndo nakupigia ndugu yangu.
Sasa hapo inabidi
Yeah.
Inabidi yeah, hiyo microphone iende huku, moja iende kwenye gitaa.
Okay. Yeah.
hiyo kwako itachukua muziki.
Haya, tunaipata hiyo.
Yeah. Thank you.
Baby, yeah.
Yeah.
Baby, ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Yeah, moyo wangu mdogo.
Yeah.
Moyo wangu mdogo. Oh, yeah. Mazima nimezama ndani ya penzi lako kina nimezama. Yeah, nakupenda huna drama. Yeah. Watapita wote kwangu unananga. Changu kipendaro mbichi hivyo hivyo, hauna kasoro, hauna gachoyo. Changu kipendaro kama cha fomfo, umeuminya moyo, hauna gachoyo. Ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Yeah, moyo wangu mdogo. Oh, yeah. Moyo wangu mdogo. Oh, yeah. Oh, na na na. Yeah, I say. Ulivyo mzuri though, umekuimbia na kanyimbo, eti siku ije uje kuniacha no. Dada we, I can't imagine life without you. You're my gift from above. Cheki nina naona jua mapenzi she changu kipendaro bichi hivyo hivyo, hauna kasoro, hauna gachoyo. Changu kipendaro kama cha fomfo, umeuminya moyo, hauna gachoyo. Ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Ukitaka kuniacha, let me know. Niupe taarifa moyo wangu mdogo. Moyo wangu mdogo.
Wow.
Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo ulivyomwimbia mwenyewe alisemaje?
Yeah. Yeah. Utasema nini tena? Hizo ni blessing tayari, unaimbiwa, una nini tena unataka?
Au sio? Okay, hiyo track namba 2 na collab ambayo umefanya na huyu msanii kutoka Uganda, John Blake.
John Black. John Black, yeah.
John Black, mlikutana wapi?
Yeah. Mi nilimcheki kaambia we need to do something kwenye EP yangu, sababu ni EP ambayo nimeiandaa muda mrefu pia kwa kajump pia.
Yeah, okay. Nani mwingine
Yeah. Nimeshirikiana na vijana barubaru kutoka Kenya. Nimeshirikisha pia jina kwa from here, kwa ni East African EP.
Warawara.
Yeah, nimefanya East African EP.
Ah, safi sana.
Yeah.
Okay, wimbo wa kwanza
Nyimbo kwanza ni On Your Door.
On Your Door. Nyimbo zako za Kiingereza?
Kiswahili nachanganya. Ya kwanza On Your Door, ya pili by the way imekaa ni mtiririko ukisikiliza EP.
Mm. Mhm.
Ya kwanza ni On Your Door, ya mwisho ni Siwezi. So nyimbo za kwanza za tatu zinaelezea upande huu mzuri wa mahusiano, see?
Mm.
Alafu hizi tatu nyingine zinaelezea upande mwingine wa mahusiano, imebalance EP.
Mm.
Inazungumzia upande wa mapenzi huku mazuri na breaks. Yeah.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Imepokelewa vipi?
Noma, noma, love ni kubwa.
Mm. Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu wamepokea poa. So yeah.
Wakati unaenda BSS ulikuwa unajua utafika hapa ulipofika?
Lazima, lazima. Kwa sababu mimi mara zote nimekuwa natamani kufika kule mbali.
Mm.
Kwa mara zote nimekuwa nikipambana kufikia huko. Na kwa muda mfupi ambao nimekuwa kwenye game nimeweza kufanya vitu vikubwa ambavyo pia watu wengine hawajaweza kuvifanya, unajua. So bado sijafika sehemu ambapo nataka kufika.
Na, wapi unataka kufika?
Mbali sana bro, mbali sana. You gonna see, tusiongee mengi. Watu ambao wananijua tayari wanajua kwamba ni hatua gani ambayo nimeshaipiga mpaka nilipofikia.
Mm. Mm.
Yeah.
Wimbo wako wa kwanza ulienda sana.
By the way, ile ni ya tatu.
Mm?
Ile nyimbo ya tatu.
Ai.
Ah, ya tatu.
Yeah.
Mm.
Sawa.
Lakini ambayo imenitambulisha sana ndio hiyo You.
Mm.
Yeah.
Mimi natamani tuendelee kusikia burudani sana kwa sababu ya sauti, uwezo wako wa kupiga gita.
Yeah.
Kwa muda uliobakia unaomba tuendelee kula burudani.
Mm.
Yes, hapo mtaniambia nipige ngoma gani, namba ngapi?
Mm.
Inagusa wapi?
Hii ulikuwa umezungumzia break. Sasa hivi
Na hiyo hapo moyo ni kwamba nimempenda 100% na naogopa akiniacha,
Mm.
sasa twende kwenye break.
unajua kwenye kuumia.
Yeah,
Maumivu sasa.
Okay.
maumivu.
Jamaa anapenda kuumia sana.
Watu walie.
Sisi unatupoza sisi ambao tumeumia.
Okay.
Sirakika.
Ah, mimi siumii. Mimi kuna mtu?
Hii ni I Can't Kill Myself.
Mhm.
Nilifanya na John Black, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. All the time, girl, I'm thinking about you. Nitaka nikuchore na tattoo. Sijui nitaambia nini watu. Tena kwako nilikuwa kama fyatu. Ulichotaka nilifanya ufurahi tu. Sijui nitaambia nini watu. Oh. I can't believe now. Unatamba now. Unitaki now. Kweli this life is not fair. I can't believe now. Unatamba now. Unitaki now. Mda wote ulinichezea, oh, oh. Oh my better, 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 oh my better. I can't kill myself, myself, myself. Oh. I can't kill myself. Oh. Yeah. I can't kill myself, myself, myself. Oh. I can't kill myself. I can't believe now. Unatamba now, unitaki now. Kweli this life is not fair. I can't believe now. Unatamba now, unitaki now. Muda wote ulinichezea, oh, oh.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Safi sana. Well done.
Naona kila mtu alikaa kimya, maumivu haya.
Yeah.
Manake ya unagusa nyoyo za watu wengi sana.
Sasa Salim, kabla hatujaendelea kuna burudani nyingine muhimu.
Mhm.
Hii burudani sasa hivi inatoka kwa wazee wa burudani kwa wote.
Aha, Azam.
Azam.
Azam, pale ambapo Jumamosi kuna watu watalia pale pale.
Mhm. Ati?
Tupe kitanda hicho.
Jumamosi kuna saa 11 ile.
So kwa wapenzi wote wa mpira wa miguu, mfano kwa Jumamosi ligi kuu inarudi, ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Simba anamkaribisha Yanga nyumbani kwa kishindo.
Sio inarudi tu, inarudi kwa kishindo.
Simba anamkaribisha
Bruce Africa, wewe Simba Yanga?
Hapo itabidi mchagulie tena timu.
Haya, kwa hiyo Simba na vile vile ni Manchester United.
Manchester. Tuondoke.
Safi sana.
Na kauli mbiu ya hii dabi ya Kariakoo ni hakuna kisingizio. Sasa usiseme hivi wala vile, oh mimi si nilichelewa. Nunua kifurushi mapema ili uweze kuitazama game hii ya Simba na Yanga. Na sio tu Simba na Yanga, kwa sababu kupitia Azam TV kuna vitu vingi sana vinaendelea. Tunafahamu CAF Champions League na Confederation Cup,
Yeah.
Confed
Simba na Yanga sote tupo.
Yeah.
zote tupo.
Soon utaanza kuiona La Liga pia weekend hii bila shaka inarejea, utaweza kuitazama. Copa del Rey soon nayo inakuja. Serie A unaweza kuitazama, Coppa Italia, Bundesliga, DFB Cup, Saudi Pro League kwa kina Cristiano Ronaldo, Carabao Cup, zote hizi zitakuwa mbashara ndani ya kisimbuzi cha Azam TV. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia, ukianzia channel ya Azam 1 utapata tamthilia kali kama Brave and Beautiful, Cabo, Godfather of Harlem, Class of Nine. Na kwa wale wapenzi wa tamthilia zilizotafsiriwa kwa Kiswahili kupitia Azam 2 unafurahia tamthilia kama Game of Witches, Golden Boy, Alpaslan. Na wale wa tamthilia za nyumbani unaweza sasa kutazama tamthilia kupitia sinema zetu. Hii ndio unaipenda, uliniambia jana.
Yeah.
Sasa huku utaburudika na ile picha yangu.
Ukishaumia baada ya matokeo yale unaenda
Kuna tamthilia inaitwa Picha Yangu.
Yeah.
kuangalia hiyo.
Hakuna matokeo yanayoniumiza.
Una enjoy vizuri kabisa.
Wakati unafuta machozi, wakati unasikiliza wimbo I won't kill myself.
Tamthilia nyingine inaitwa Connection.
Oh.
Yeah, I can't kill myself. Yeah.
Yeah, so bila kwa wale watu wanaotumia kisimbuzi cha antena, ofa hii imeanza rasmi tangu, kuna ofa ipo Azam tangu Agosti mosi, mikoa yote yenye huduma za kisimbuzi cha antena kupitia Azam TV na mawakala wa Azam TV nchi nzima.
Yeah, you don't have to.
Wahi mapema kabla ofa haijaisha, kwa sababu kisimbuzi cha antena ni shilingi 29,000 tu, na kisimbuzi cha antena kisimbuzi cha bila antena ni shilingi 29,000, na kisimbuzi na antena, yani unapewa kisimbuzi na antena, ni shilingi 39,000 tu. So burudani kama hizi nyingine zote, lipia mapema kifurushi cha kisimbuzi chako. Kwa hayo yote tunasema Azam TV, mimi sibanduki. Nipo kwa sababu Crown TV pia ipo.
Kabisa, burudani kwa wote.
Na unachomokaje kwa mfano?
Na wale ambao wanaona aibu kutoka wakiwa wameinamisha vichwa Benjamin Mkapa, walipie tu, usijipe stress, lipia kingamuzi, kaa nyumbani.
Kaa nyumbani, ndio kama unasema toa chozi lako taratibu. Bwana Bruce, muda umetupa mkono, una lipi la kumwambia kijana ambaye anataka kuwa kama wewe?
Yo. Anatakiwa mtangulize Mungu sana kwenye kila kitu ambacho anakifanya, lakini pia amini njia yake pia. Yeah.
Safi sana.
Wakati unaanza ulikuwa unaimba kanisani eh?
Nilikuwa mdogo sana. Mimi ni church boy by the way. Yeah.
Kwa nini waga mnachomoka kule?
Sijashomoka, mbona nimefanya gospel juzi kati hapa.
Girlfriend anapenda sana ma church boy.
Tutayajenga.
Au si? Sawa sawa. Nafikiri tutajenga nje ya nani. Muda wetu umekwisha.
Yeah.
Inabidi tuage. Kikao cha maseneta kule Kenya bado kinaendelea. Nadhani kura zitapigwa usiku huu. Inawezekana kabisa asubuhi tutakapoamka Gachagua hatuwezi kujua, anaweza akachomoka, anaweza kama, lakini endelea kufuatilia mitandao.
Bana.
Temidayo ndio mtu wetu wa digital. Chochote kitakachotokea utakiona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Naomba tuwashukuru watu waliofanikisha matangazo yetu leo. Au kuna kitu nataka kusema tena?
Kuna kitu muhimu kweli kweli kwa wale watu ambao wanapenda party party wale. Cha mwisho kabisa hichi nataka
Temidayo, mwisho
Vitu vya
niwakumbushe.
hapo, mwisho kabisa.
Hapo mwisho kabisa kuna event unaandaa.
vitu eh?
Iwe ni mtu wa corporate, kama unaandaa corporate event zile za kina Salim wanavaga masuti suti, birthday party kama ipo, yoyote ile, Afriguru au AG Rentals wanakodisha viti bora kama fiberglass cocktail tables, fiberglass coffee tables, sofa sets, ottoman benches, acrylic podium. Unavyonaga Crown tunapendeza na events zetu, basi hawa AG Rentals na kila kitu.
Kabisa. Event za kifalme.
Yes, unaweza kuwapigia 0776 402 772 au tembelea pale Instagram, kwa maana kutembelea Afriguru_rentals. Noma kabisa.
Safi sana. Haya, naombeni list ya watu waliofanikisha matangazo.
Waliofanikisha matangazo yetu leo tunamshukuru sana Bwana Matias Mloli ambaye amesimamia matangazo, Macrina Siovelwa. Leo watu wameisifia sana ile highlight ambayo tumefanya wote. Malkia Imani Lovanga pale, DJ Chic, asante sana.
Safi sana.
Na wote pale TX, Martha Magawa, Anoth Paul,
Anoth, hebu
JJ.
Jack JJ,
mtaje kwa herufi kubwa, maanake Anoth anasema hasikiagi tukimtaja.
Anoth, eh?
Anoth Paul.
Kasiri, sasa leo naomba nimtaje ili asikie. Kasiri la kike.
Redio ya Alikiba.
Jamani.
Radio ya Alikiba.
Kesho nayo ni siku. Bruce Africa, thank you so much for coming.
Yeah. Thank you so much. Yeah.
All the best na kila laheri mwanangu, ukapeperushe bendera yetu.
Thank you so much.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.